Serving the King of Kings. Hallelujah, Jesus Christ. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, tumwinue anayetujali, Yesu ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe huyu Yesu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, tumpe sifa huyu Yesu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe huyu Baba leo, ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo,
ainuliwe Bwana wa mabwana. We give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the
Oh, Jesus, we give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the
Oh, Jesus, we give you glory
Yes, Lord.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Oh, from beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself.
Father, we give you all the glory, we give you honor, we declare that your majestic power, that there is no other God besides you. Even tonight, Lord, receive all the glory, receive all the honor. I pray as we proceed prayer, Lord, answer our petitions speedily. I pray, Lord, show you I pray, speak to us. We shall hear your voice. Strengthen and empower us, Lord, to call upon your holy name. Now, Lord God, we shall rejoice and be glad at the works of your hands, at the answer of what you want to petition tonight. I thank you for no one of us shall be weak, but we shall be strong, Lord, even as we proceed to call upon your name. I worship you. I give you glory. We shall leave this place with answers. I worship you. Be glorified. Thank you for your hands. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen.
Amen.
Makofi ya shangwe. And God is able want to go.
And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good.
Roho. I am your own to the day you will come.
Jesus, I am your own.
Amen. First Samuel chapter 1. First Samuel chapter 22, verse 1. Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza. Maandiko inasema iko pale. Some pamoja.
Akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa ukoo wa baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko.
Verse 2.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walikuwa kama watu 400.
Amen. Ningependa tuende First Kings, Wafalme wa Kwanza, sura ya pili mstari wa 8. Fika go.
Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei
Hiyo ni Second Kings chapter 2. Second Kings chapter 2 verse 6. Second Kings chapter 2 verse 8.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendea, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa tuangalie haya maandiko na tuangalie tu mambo machache, alafu tutaingia kuomba sababu ni usiku wa maombi. Maandiko inatuonyesha hapa ya kwamba mtu mmoja ambaye ni nabii wa Bwana tunamjua, Eliya. Nataka nikuambie mambo kadhaa. Huyu nabii wa Bwana ambaye tunamheshimu sana na ambaye kila wakati akisemwa kila mtu anasisimuka, hakutabiri mambo akasema mambo makubwa yatafanyika kama Isaya. Ana unabii mrefu maybe alisema, lakini kuna kitu moja, hata hapo ametabiri jambo lolote, wala sijui kama kuna unabii unaweza sema alisema prophetic, lakini tunamjua kama nabii, na kile ambacho tunajua ni kwamba alitokea, maandiko nasema Mfalme wa Kwanza kwamba alitokea mbele za mfalme na akasema, akafanya a declaration kwamba as long as the Lord liveth before my stand. Na baada ya kutangaza kwamba hakutakuwa mvua, maandiko nasema kisha neno likamjia akamwambia akimbie aende mafichoni. Baadaye tunaona Mungu anashuhudia akisema kulikuwa na wengine 7,000 ambao ni manabii wake ambao hawakuinamia Baali. Lakini hao 7,000 walikaa 7,000 mahali hawajulikani, hata wale watu wajua. Unaweza tukawa Tuko na Mungu, tumejaa Mungu, tumejaa nguvu za Mungu, lakini kuna nafasi yako ya kutokelezea. Sema amen. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka from hiding. Ni usiku wako wa kutoka from kakuni. Zinaitwa kakuni ama ni kokuni? Eh, ile kuna kale kamdudu kanakaaga kakitembea kanatembea na nyumba wake. Na so wapendwa wengi mara nyingi tunakaa pale. Ni kweli ni wenye haki, ni kweli Bwana amewajaza, lakini tunakosa ujasiri wa kumanifest what God created us to manifest. Ama tunakaa idle, tunakaa mahali ambapo si pako, unaanza kukaa maisha ambayo si yako sababu hujatokezea. Lakini maandiko yanasema alipotokea alitangaza msimamo, na kwa sababu alikuwa ametoka kwa maombi, anasema as long as the Lord liveth before whom I stand. Huyu ni Eliya. Na sasa angalia hapa, huyu nabii ambaye tunaongelea hivi ako na mtumishi wake, na huyu mtumishi anaitwa Elisha. Amemtumikia. Maandiko nasema alipokuwa anachoka, nataka nikupeleke vizuri. Baada ya kutokea from nowhere na kutangaza kwamba hakutakuwa na mvua na akakimbia, baada ya misukosuko ya miaka along the way, miaka 3.5 baada ya huyo, after the contest, amekimbizwa tena na mama na vitisho vya mama kwamba nitakuua, na akasahau kile ambacho Mungu ametenda jana. Na wakati amekimbia akatamani kufa. Nataka nikuonyeshe what happens. Mungu alimuongelesha akamwambia, enda utie watu watatu mafuta. Kile ambacho nimewekeza ndani yako kinaweza kikabebwa na watu watatu, wafalme wawili na nabii mmoja kwa niaba yako. Watafanya the assignment which wewe mwenyewe peke yako ulikuwa ufanye, sababu umesema umechoka. Na kutoka pale huyu Eliya ndio anapata mtu anaitwa Elisha, huyu ambaye sasa tunaongelelea hapa. Kutoka pale ndio amepata protocol ama asha wa kumbebea, kumfuata, kumtumikia. Sijui alimtumikia Paulo, sijui alimtumikia miaka ngapi, hapo hatujui, nitafikiri ita research. Lakini huyu nabii ambaye ni Elisha alitumika kwa uaminifu. He was faithful. Kwa tumeangalia faithfulness as a key. Na nikiangalia hapa nikakwambia uaminifu ni ufunguo kiasi kwamba unaweza ukazuia mtu hata kuingia mahali pakuu. Hata ukosefu wa uaminifu unaweza ukafanya mtu apoteze hatima yake, hata kufa. In fact, nikiona wakati Petro anamuuliza Anania, is this all the money? Angemwambia hapana, si yote, angekufa.
Amen.
Lakini akasema nini? Na si wingi wa pesa, ni faithfulness. Lakini acha, sababu hatuko hapo, tuangalie neno sasa. Huyu Elisha ako mwaminifu na ametumika kwa uaminifu, na baada ya kutumika kwa uaminifu imefika mahali bwana wake ako karibu kwenda, sababu assignment hata hakumaliza, hakuwatia wale wafalme mafuta. Hata Elisha mwenyewe alimpiga tu na vazi, naye Roho wa Bwana akamwichilia na akachinja ng'ombe wake na akamfuata. Na alipomfuata, kile kilifanyika ni discipleship. Alimfundisha on the job training, the prophetic. Kuna wale walikuwa wanafundishwa, walikuwa na schools. Huyo hapo ameenda hiyo shule, alitumikia mtumishi wa Bwana. Najua kuna pastor mmoja alituambia ama anasema alipokuwa anaenda shule, alipokuwa anapata scholarship, alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika. Na alipoenda shule au amepewa scholarship, alikuwa hakuandika sasa hajui, lakini alikuwa na anointing, ameitwa na Bwana.
Na alipofika, Mungu alimwambia, angalia huyu mtumishi wa Bwana ndiye atakuwa shule yako. Soma kile anafanya, mtazame tu. Na alifanya hivyo. Na hata wa leo, the general way to be with the Lord, lakini huyo mtumishi is very vibrant globally, sababu alitii kufuata kile alifundishwa, na ile ambayo ilikuwa ni barrier kama kuongea. In fact, at one point aliulizwa swali akajibu in tongues, sababu alikuwa na lugha ya kujibu kwa class. Akaambiwa ukimaliza kuongea in tongues ujibu swali. Lakini angalia hapa, faithfulness ndio ilikuwa inahitajika. Anaweza akawa mnyonge zaidi kiasi kwamba hajui, lakini uaminifu ndio unatafutwa pale, kwamba kama utakuwa mwaminifu kile ambacho unataka utapokea. Na huyu Elisha akawa mwaminifu kufuata huyu nabii ambaye si rahisi. Na maandiko yanasema wakati mmoja akawa majira imekaribia kwenda, na kwa hivyo akawa anamwambia baki hapa. Situanze tu mahali pazuri. Verse 1 nasemaje? Kwa haraka sana. Nasema ikawa Bwana alipokuwa, tuwekee kizungu. Tuwekee kizungu please. Nasema, and it came to pass when the Lord was about to take up Elijah unto heaven by whirlwind that Elijah went up to Elisha from Gilgal. Walikuwa Gilgal. Na maandiko nasema, then Elijah said to Elisha, stay here please, for the Lord has sent me to Bethel. Akamwambia Bwana ametuma Bethel, but Elisha said, kama Bwana ishivyo sitakuacha. Next. Kwa hivyo wakaenda pamoja. Walipofika Bethel akamwambia baki hapa. Na hii statement ikawa ni ile ile, lakini kukawa watu wanavunja moyo wakimuuliza, unajua bwana wako atachukuliwa leo, ambao walikuwa ni sons of prophet, ambao walikuwa na uwezo wa kutabiri na kuona mambo, lakini akawaambiaje? Akawaambiaje? He said to them, najua, nyamazeni. Huyu ni mtu ambaye amepasua, amefuata na kile ambacho ako karibu kupokea. Kuna watu wanamvunja moyo, lakini hajawapea nini attention, anawaambia najua, nyamazeni. I know what I'm doing, nyamazeni. In other words, acha kunisumbua, I know what I'm doing. Wanamwambia ataenda. Hapo ni Bethel. Maandiko inasema walipofika Jericho, ile statement ikamrudia tena. Unajua kwamba okay. Walipofika Bethel akamwambia abaki, akamwambia the same kwamba kama uishivyo nafsi yangu ishivyo, I will not. Kwa hivyo wakaenda Jericho pamoja. Na wakifika Jericho, maandiko inasema kwamba wale wana wa manabii shule ambayo ilikuwa pale wakamwambia vile vile, wakamwambia unajua bwana wako atachukuliwa leo, asiwe mkubwa wako tena, bwana wako leo. Maandiko inasema akawaambia vile, yes I know. Yes I know. Akawaambia najua, nyamazeni, keep silent. Maandiko inasema wakaendelea, akamwambia abaki pale wapi? Jericho. Kwa maana anaenda wapi? Ametumwa Jordan. Akamjibu vile vile, twende next. Kwa hivyo wote wakaenda. Walipofika Jordan, maandiko inasema he wrapped his mantle na akapiga maji akawanyika upande huu na upande huu na akavuka. Hizo ni steps nne. Na baada ya kwenda hatua nne, maandiko inasema akamwambia ask whatever you will, ili nikufanyie. Kwa maana kama ni utiifu umekuwa mtiifu, kama ni uaminifu umekuwa mwaminifu, kama ni kubidiika. Na akauliza jambo moja, akamwambia double portion of your spirit, of your anointing, of your spirit be upon me. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale nyuma Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua huwezi ukapokea double spirit ukiwa umelala. Saidia jirani yako. Umesema usikae peke yako. Ama nikuje huku. Sasa angalia hapa. Double what? Please let what? Of what?
Tusome kwa sauti sisi wote.
Please let a double portion of your spirit be upon
Kwa sauti.
Let a double portion of your spirit be upon me.
Yaani baada ya kutumika hiyo bidii yote, baada ya kukimbizana huko kote, baada ya kukwea milima na kuteremka, when akati ameulizwa, "What can I do for you?" Aliuliza spirit. Hajasema nipe material, nipe ile nyumba yako. The portion of your spirit. Hiyo si kitu tangible. Na kwa hivyo nimekuja kuambia, wakati unakuja hapa, you come to commune with God ambaye ni the spirit, ambao ukipata a certain spirit, ukipata neema fulani, inabadilisha mambo yote ambayo unaweza badilisha. Watu wengine kama Gehazi, this is what they missed. Wakati bosi wake aliomba the spirit double portion, yeye aliona materialism na he missed it three, sijui ni 360 degrees ama ni 3 ama ni 9 ama ni 180. Double portion of your spirit be upon me. Mi nauliza, kama ingekuwa ni wewe bila ufahamu, sijui ungeomba nini. Lakini kuna watu wawili najua. Kuna mmoja alipoulizwa na Bwana, "What can I do for you? Ask whatever." Aliomba hekima. Na huyu anaulizwa swali ile ile, akasema, "Double portion of what I have seen." Si kile ambacho sijaona, double portion ya kile ambacho nimeona. Na angalia vile anaambiwa. Anaambiwa aje?
You have asked a hard thing.
You have asked a hard thing. Umeuliza jambo ngumu. Baada ya bidii hiyo yote, umeuliza jambo ngumu. Sikuwa natarajia uulize hiyo. Umeuliza jambo ngumu. Naomba leo mtu aulize, uulize Bwana jambo hata yeye asikie umemchallenge kama inawezekana. Nabii akasikia hapa kile nimeulizwa is challenging. Unajua ni kwa nini? He treasured the anointing. Ile anointing anaomba, sikia hapa. Ile grace anaomba double portion. Nabii ameagizwa atilie watu wangapi? Lakini huyu mmoja anasema nitie mara mbili. Akaambiwa, "You ask a hard thing." Aha, tusome. Nevertheless,
If you see me when I am taken from you, it shall be so for you. But if not, it shall not be so.
Unajua anaambiwaje hapa? Anaambiwa usilale.
Amen.
Anaambiwa ukilala utashtukia nimeenda. Forget about it. Lakini kama utakuwa macho mpaka mwisho wa dahari, kama utashikilia mpaka mwisho, kama utalegea, anaambiwa it shall be so for you.
Oh, yes.
Ni kweli ni ngumu, lakini kama if you will see me, kama utaniona wakati nachukuliwa kutoka kwako, kama your focus will not be diverted na mambo, it shall be so for you. Na unajua maandiko inasema wakati alikuwa anachukuliwa, makasha ya moto yalikuja yakiwaelekea, lakini Elisha hakukimbia ipite. Ni hiyo yenyewe iliwaseparate, sababu alikuwa kama ni kuangamia, tunaangamia sisi wote. Na alipoona anaenda ndio akaitana, "My father, my father, the chariot of Israel and its horsemen." Na maandiko inasema, so he saw him no more, hakumwona tena. And he took hold of his own clothes and tore them into two pieces. And he also took up the mantle of Elijah that had fallen from him and went back and stood by the path of Jordan. Akararua ile mavazi yake Na akachukua ile ambayo ilikuwa Elisha na akaenda akauliza, "Where is God of Elijah?" Na mtu ukapeana njia. Na wale ambao walikuwa wanamuona wakasema, "The spirit of Elijah is upon him." Wale ambao walikuwa wanamvunja moyo, wale ambao walikuwa wanataka kuondoa attention kwa kile anafuata, wale ambao walikuwa wanawakompeta kumuliko, walienda wakamwinamia, wakamwambia, walibadilisha mawazo na wakaenda before him, wakafanya nini? They bowed to the ground before him. Kwa maana amepokea kitu ambacho si yeye anawaambia wabao. Amepokea kitu ambacho kinasababisha watu wainame bila kuambia wainame. Aha, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kile amepokea si vazi. Vazi ni ishara. Amepokea the spirit ile ambayo ameomba, ambayo ni maradufu, na kwa hivyo ina uwezo to compel men to bow. Iko na uwezo wa kusababisha watu wale ambao walikuwa wamemuona hapo awali na sababu wako na ufahamu wanatambua, wakatambua the spirit of Elijah is upon him, na wakajua sasa huyu ndiye atakuwa mkubwa wetu, na wakamuinamia. Ni nini ambacho kilimtofautisha na hao wengine? The service. Not only the service, the faithful service. Jambo lingine nataka nikuonyeshe ilimtofautisha ama ilimfanya afike hiki kiwango. Hebu turudishe pale kwa ile maandiko yetu ambayo iko Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa pili. First Samuel 22 verse 2. Kuna jambo lilikuwa lilimfanya huyu bwana atumike with zeal. Bwana asifiwe sana. Jua sitaki ukose hapo sababu tutaenda kuomba na ukikosa hapo nyuma tuko pamoja. Hebu tusome kutoka nyuma huko. Go.
And everyone who was in distress, everyone who was in debt, everyone who was disconnected. So he became captain over them, and there were about 400 men with him.
Sasa angalia hapa. Huyu ni Daudi na ako kwa mapango. Na akiwa kwa mapango, maandiko yanasema wale wa nyumba yake waliposikia mahali huko wakamwendea. Na tunaambiwa kuna wengine, kila mmoja ambaye alikuwa kwa dhiki, kila mmoja ambaye alikuwa kwa madeni, kila mmoja ambaye alikuwaje? Kiswahili yasemaje? Yule ambaye hakuwa ameridhika, yule ambaye alikuwa kwa madeni, alikuwa kwa dhiki, ambaye alikuwa kwa hali ya kutoridhika, alikuwa na uchungu moyoni mwao, wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walikuwa ni kama watu 400. Nataka nikuonyeshe jambo. Usiku wa leo ni usiku wa watu ambao wanasikia they are discontented in their spirit.
Amen.
Unaangalia mambo unasema this hii hainipei comfort. Unaangalia mambo ya kwako unasema hii madeni hainipei kule kuwa nimeridhika. Unaangalia hali yako unasema hii hainipei amani, haifai kuwa hivi. Ni usiku wako leo. Na ukiwa kwa hiyo hali hautakubali mwili huku, sababu umekuja kubadilisha mambo. Wale ambao hubadilisha mambo ni wale ambao huinuka kutoka kwa comfort zone, kutoka kwa hali ambayo inakaa ya kuridhisha, na wanachukua hatua kinyume na ile hali ambayo wanapambana. Hawa watu walikuwa, maandiko nasema walikuwa kwa madeni. Sijui kama kuna mtu wako kwa deni hapa, hata kama ni ya Fuliza, hata kama ni ya 200 ama 2,000, haufai kuwa content. Na inasema wale ambao walikuwa kwa dhiki, mtu ambaye ako kwa deni, dhiki pia itafuata. Utakuwa na wasiwasi. Tala anakupigia, ukiweka chini unasikia message, Ukifikiria ni yule bwana amekutumia ile hapo mnamudai, unapata ni ya mshwari anakudai. Kwa hivyo walikuwa kwa dhiki, pengine sababu ya utawala mbaya. Ninasema na kila mtu kila mtu, hawa watu nawapenda wote ambao walikuwa kwa madeni walikusanyika, sio walitafutanaje? Kila mtu aliyekuwa kwa deni, hakuna mtu alibaki pale alikuwa na deni. Na watu wote wenye uchungu, kila mtu ako na kauchungu inakutana, wakaenda wakakusanyika mahali pamoja, na kusudi ilikuwa watafute suluhisho kwamba uchungu wetu hatuwezi kuendelea kukaa kwa huu uchungu tena, hatuwezi kuendelea kukaa kwa madeni tena, hatuwezi kuendelea kukaa kwa dhiki tena. Na mimi nimekuja kukuambia hivyo Nyali West kwamba umekaa kwa dhiki ya kutosha, miaka imepita.
Amen.
Umekaa kwa madeni ya kutosha, hiyo miaka imepita.
Amen.
Umekaa kwa uchungu ya kutosha. Usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha mambo yako.
Amen.
Na maandiko yanatuonyesha Elisha ambaye alikuwa kunafikiria alichoka na kulima, na kulima si mbali nzuri, hata mimi nalima napenda. Lakini akajua kuna kitu ambacho kiko ndani yake, na akajua majira, na akajua nitafuata, na akafunga chapter na akafuata, sababu he was discontent, alikuwa hajaridhika kwa moyo wake. Kila mara ukifanya jambo ambalo si ile Bwana amekuitia, utaifanya, itakupea wakati, itakupea matokeo mazuri, haswa kama wewe ni mpendwa, lakini utasikia bado there's a gap, there's something ambao hujafanya. Na ndio nashangaa kama mtu ambaye ni mpendwa anaitanishwa na neno la Bwana, anasikiaje wakati amelala kukiwa na kitu? Mimi nikilala, acha nikwambie kweli, nitaamka tu siku na nisikie angavu. Hata wakati maybe nimesafiri siko Nyali West, hii ni fact. Hata nikisafiri huwa ni ngumu sana kulala Friday. Lakini angalia wale ambao wanaenda mahali, kuna mambo fulani utayaangalia useme haya sitaendelea nayo. Na njia moja ya kuyatamatisha ni kitu ya kwanza unaazimia kwa moyo wako kwamba hii si hali yangu milele, hii si hali ambayo nafaa kuendelea nayo, hii hali haifai kuendelea tena, na unachukua hatua jinsi ya kuitamatisha. Na usiku wa leo wa kesha, njia moja Mungu amekupea kutamatisha mambo hayo ni waiting upon the Lord. Ni kuwa macho unaomba, ni kuwa macho unaombea yale mambo ambayo inakaa milima, sababu inasikia maombi. Milima, Yesu alisema kama utaongelesha mlima uambie ng'oka hapa, upandike pale baharini, pale Pirates, mlima utaama na utaenda upandike hapo baharini. Ukiwa na imani ndogo tu, hata hiyo wa mlima itaji imani kubwa, imani ndogo, bora tu uamini. Na kama hiyo ni mlima, wewe zaidi leo kuna mambo ambayo tumekuja kubadilisha.
Amen.
Tumekuja kubadilisha mambo kutoka hali ambayo sasa ni ukiona hii hali ambayo inaonyesha hivi madeni, dhiki, uchungu, inakaa kama inaongelelea wapendwa wa 2026. Inakaa hivyo. Na kwa hivyo kama inakaa hivyo, Mungu anajaribu kutuonyesha way out kwamba hao watu ukisoma chapter 23 story yao imebadilika. Kile ambacho kimesababisha Second Samuel 23, kile ambacho kimebadilisha story yao ni kwa sababu walichukua hatua, wakasema hii hali hatutaendelea vile, hatutaendelea na uchungu tena, hatutaendelea kuwa haturidhiki tena. Na walipochukua hatua wakakusanyika. Chapter 23 inawaita mighty men. Kumbe hii hali ya madeni ilikuwa inapiga hatima yao. Kumbe hii hali ya dhiki, kama wangekubali, wangekubaliana nayo, wangekaa hiyo hali maisha yao yote. Kumbe kulikuwa na kitu kikubwa ndani yao ambacho shetani somehow Alikuwa anawaficha, anawaonyesha the other way round. Nasema this be the mighty name, this be the names of the mighty men of David. Nasema hivyo but huko verse za chini chini kidogo. Ehe, kisha akawaambia Daudi, verse 8 nasemaje? Next. Hiyo ni Second Samuel. Second Samuel. Second Samuel chapter 23 yangu inasema hivi. Verse 8.
Haya ndiyo majina ya mashujaa waliokuwa nao:
Haya ndiyo majina ya mashujaa waliokuwa na Daudi.
Yashobeamu
Yashobeamu
Mhakmoni, mkuu wa wakuu wa wajeshi.
Tuwekee kizungu, tuwekee kizungu. Ndio itakuwa rahisi. Hapa wazungu ni wengi sana. Nasema go
These are the names of the mighty men
whom David had:
Ehe.
Josheb-Basshebeth the Tachmonite, chief among the captains.
Chief among the captains. He was a Dino, the Eznite, because he had killed
Called Adino the Eznite because he had killed 800 men at one time.
at one time. Mmoja mara moja watu 800. Lakini huyo ambaye anafanya hivi akapewa jina akaitwa mighty man. At one point alikuwa kwa madeni, at one point alikuwa kwa dhiki, at one point alikuwa kwa uchungu. Hayo mambo yote yakifuatana ni kama mambo ambayo huyo mtu ni kama ni kuisha anaisha, ni kama ana tumaini kabisa, lakini akakataa kuridhika kwa ile hali, akakataa kukaa kwa ile hali, akachukua hatua. Kwa wale ambao walikuwa bado wanasikia kama yeye kwamba mambo hayafai kuendelea hivi, na akaja kwa nyumba ya Bwana inaitwa Nyali West 2026 hapa usiku, ili akutane na wengine ambao wanasikia kwa moyo wao they are discontent with whatever is happening, ili wabadilishe mambo.
Amen. Amen.
Na mimi nakuja kukuambia usiku wa leo kuna mambo utapambana nayo na yatakuacha kabisa, na utapokea jina, utaitwa mighty man.
Amen. Amen.
Utapokea jina kwamba somewhere utatajwa, ama along the way utakuwa na story ya kusemekana shujaa mkubwa ambaye siku moja alikuja akiwa anaona kama
Amen.
ako mnyonge mnyonge, ama ambaye alikuwa anasikia hajaridhika.
Amen.
Next inaendelea kuelezea wengine. Nasema after him was Eleazar the son of Dodo,
The whole night.
Ahohite, one of the three mighty men of David.
When they defied the Philistines were gathered there in battle.
When the people
Ambaye taifa yote, the whole army, wakati ilikuwa imeshindwa, yeye peke yake alisimama to defend mmoja. Wakati the whole army imeretreat, alisimama akapigana peke yake. Nasema after him, aha, he gathered therefore battle and men of Israel and retreated. Then naambiwa he arose and attacked the Philistines until his hand was weary. Akapigana mkono ukachoka, lakini upanga ukakatalia kwa mkono ukawa umeshika. Yeah. Amepigana na upanga mpaka upanga ukashikilia mkono, akawa upanga huwezi ukatoka. Na Mungu akampea, akapea. The Lord brought great victory that day and the people returned after him.
Amen.
Mungu akaleta ushindi mkubwa. Hapa nataka uone si kwake peke yake, kwa Israeli. I don't know. Lakini inafaa iwe kwa Israeli. Ama hata ukisoma utapata alileta ushindi mkubwa kwa Israeli. Na nasema wenzake walikuja tu to plunder, to take the spoil. Kwa maana alikuwa amemaliza vita peke yake.
Naomba kuna mambo mengine usiku wa leo utamaliza peke yako.
Amen.
Na watu wa kwako watakuja tu just kufurahia matunda. Wale ambao watakuja nyuma yako watafurahia matunda ambayo ya kile utafanya leo. Na inaendelea kuelezea mwingine watatu. Inasema kulikuwa na huyo anaitwa Shammah, the son of Agee, the Hararite.
The Philistines gathered together to a troop where there was a piece of ground
Kwa shamba ya mindengu hiyo. Na watu walikuwa wamekimbia kutoka kwa Wafilisti. Lakini tunaambiwa alifanyaje? He stationed himself in the middle of the field. Akasimama katikati ya uwanja. Wakati wengine wamekimbia, he defended it na akaua Wafilisti. Na maandiko yanasema Bwana akaleta ushindi mkubwa. Soma.
Then three of the 30 chief men down at harvest time came to David at the cave of Adullam.
And the troop of the Philistine encamped in the valley of
Sasa nataka nikuonyeshe jambo. This hour tumeona ni the first three, the mighty men of David. Kulikuwa na wengi katikati wa wale 400, wengine wako tu hapo chini chini. Kuna wale walikuwa rulers of hundreds, rulers of tens, lakini these were the mighty three. Wale wamekuwa kwa leadership asubuhi nini leo mchana nimewaambia hata mfalme Dario alikuwa na wake watatu, mmoja alikuwa ni Danieli. Kingdom ziko ruled, huwa zinaongozwa na mpangilio fulani. Na David sababu anafanyika mfalme ako na the three mighty men. Pia nikakuonyesha hapa maandiko yanasema wakati ni wewe ama ni wale wanajama. Wakati wale wanganga na Wakaldeo walisema hakuna mfalme, waliuliza mganga ama mchawi. Unajua wanasema vizuri sana, kumbe wanajua wao ni wachawi. Aseme ndoto na itafsiri. Walitafuta Danieli. Danieli aliendea wake watatu, Shadrach, Meshach, Abednego, akawaambia ni kuomba. Na ndio nikakwambia hata wewe unahitaji a team of at least three people wa kuomba nao ama wawili, kama unaenda mbali. Mtu mmoja alisema kama unaenda mbali usiende peke yako, lakini kama unaenda kwenda haraka enda peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali unaenda na watu. Amen. Unajua sisi tunaenda mbali ndio tuko hapa wengi. Sasa angalia hapa, na Yesu naye alikuwa na Peter, James na John. Anyway, so tunaambiwa hawa watu ambao walikuwa the top three, wakati mmoja walisikia anahitaji maji, they broke to the camp na wakaenda wakamletea maji. Lakini kuna ile point ambayo nataka nikuonyeshe kwamba hao ambao tunasikia mambo yao makubwa wanaitwa, ukisikia mtu amepewa jina mighty ni rank. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo nyuma tuko pamoja ama tumeenda? Hiyo roho nini inatendeka hapo? Ukiamka amsha mwenzako. Wasaidie. Right to the left. Amen. Unajua mnaweza tembelewa. Sasa angalia hapa. Nyinyi you are mighty men. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kile ambacho nafaa ujue ni kwamba mara nyingi ile hali mtu anaweza kuwa iko na tendency ya kumuumba ama kumchora kana kwamba hiyo ndio hali yake milele. Shetani ako na jinsi ya kuonyesha watu hii hali huko utakaa milele. Lakini nimekuja kukuambia kwamba kama uko hali moja wakati fulani, usikubali kama si hali ambayo unaipenda. Usikubali umbike ndani yako. Njua ni mapito unapitia, na kwa safari unaweza kuwa kwa matope, haimaanishi wewe utakaa matope. Unaweza ukapitia mahali ambapo ni msituni ukagwara, haimaanishi wewe maisha yako ni ya kugwara. Unaweza ukapitia mahali kwa mlima ukawa ile speed unaenda nayo. Nisikia bwana mmoja akisema kuna mahali kwingine walikuwa anatembea na sababu ana baiskeli haiwezi ikapanda ule mlima, Anaisukuma. Wakati anaisukuma, anakutana na wenzake wanatoka upande ule, hata hawaishiki, wanaenda na speed, sababu hapo anavutwa na gravity. Lakini kama wewe, wengine wanaenda na mwendo kasi na wewe unaenda polepole kwa sahihi, usiseme hiyo ndio mwendo wako maisha yote. Anza kufanya jambo, kwa maana huo mlima utaukwea, utaumaliza, na wewe pia utaenda mwendo kasi. Hiyo hali utapambana nayo, utaishinda na utaenda mahali pako pasawa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hao wapendwa, tunaambiwa walikuwa wamekwazika, wameishiwa na nguvu, wako na uchungu, wameaibika, wako wanteni. Lakini mwisho tunaona heshima yao, sababu walichukua hatua, wakasema hatutaendelea hivi. Nakumbuka wale bwana wanne walisema, sisi tunajua sisi ni wakoma, lakini tukikaa hapa we die. Akasema afadhali tukufe tukiendaga. Na walipochukua hatua, story yao hata leo tunaisoma 2025. Hawakufa na kile ambacho kiliweka waue.
Amen.
Lakini mara nyingi wapendwa, ukutana na hali fulani, na mwingine anasema hatima yangu imesemwa, nakubaliana nayo. Mwingine anainuka anasema hii haiwezi, na nitapigana nayo. Watu wawili wanapatana na situation moja, but they handle it different. Mwingine anasema vile nasikia hiyo hali yangu, hata sina nguvu ya kuomba, nitaenda kulala. Analala wakati ni siku ya kesho. Lakini mwingine anasema hiyo vile nasikia, siwezi nikavumilia kuendelea nayo, nitaipeleka mbele za Bwana, nitaomba. Na ukiomba Mungu anatatua.
Amen.
Na mimi nimekuja kuambia usiku wa leo, yale maombi umekuja kuomba usiyapuuze, wala usiombe kana kwamba uko na wakati mwingine wa kuomba. Omba kana kwamba hautapata nafasi hiyo, sababu utaombea hiyo jambo limalizike kabisa.
Amen.
Utapambana nayo, urudi next time kuleta ushuhuda. Yaani usiombee kana kwamba una bahati. Ombea Mungu atende, na kama kuna ingine atatenda extra itendeke pia. Yaani unajua kuna mahali tulienda kuombea mtu fulani, au wapendwa walitia moyo, wakaniambia ile maombi tutaomba hapa itaponya mpaka majirani.
Amen.
Na wewe unafaa uombee hiyo hali mpaka iguze zingine ambazo hazikuwa karibu. Ifanye kama ule moto wa Elia, unasema ulikula sadaka, ukakula kuni, ukakula majivu, mawe na mchanga na maji. Na wewe una hiyo hali utaiombea. Mpendwa, hii ni imani iko hapa. Mimi najaribu kuonyesha kwamba kile ambacho unaombea hujakuja kubahatisha. Na kwa hivyo utaomba na imani moja, umwambie Bwana, sijakuja hapa kuharibu wakati wangu. Sijakuja hapa na nitoke hali yangu vile vile. Nimekuja nitoke na mabadiliko. Na ukitoka na hiyo imani, mpendwa, mambo yako itabadilika.
Amen.
Sababu Mungu hujibu maombi. Na kwa hapa Nyali West leo ajibu maombi yako. Ile ambayo imekaa mlima, ile ambayo imekaa hujui jinsi ya kutoka, nimekuja kuambia mwisho wake.
Amen.
Kwa wale ambao wanakusanyika kutafuta suluhisho, huwa wanatokea maiti, wanatokea wakiwa wakuu. Acha nikuonyeshe jambo. Mara nyingi tukipitia hali fulani inaweza ikakudunisha. Na there is a way people wana adopt kwa urahisi na wanakubaliana na hali yake, na anaona kama hiyo ndio hali yake maisha yake. Lakini nimekuja kuambia kuna mabadiliko. Kile unahitaji leo ni a certain revelation. A revelation ama ufunuo wa wewe ni nani ndani ya Kristo. Maandiko inasema hivi kwamba Petro aliulizwa, Yesu alimuuliza swali. Yesu alitaka kufundisha jambo, akauliza watu wanasema mimi ni nani? Kila mtu akawa anajibu vile watu wanasema. Lakini akauliza swali, na nyinyi mnasemaje? Sasa hapo kila mtu akawa ni kama anaimbaneti. Lakini Petro akasaidiwa na Bwana na Mungu. Akajibu akamwambia you are Christ. Akamwambia hii mwili na damu hazijakufunulia, lakini Baba yangu Na akamwambia, upon this rock I will build my church. Sasa angalia hapa, juu ya huu mwamba, which mwamba ama which rock? The rock of revelation of who Christ is. Nitajenga kanisa langu. Wewe ndiye kanisa la Bwana na umejengwa kwa ufunuo wa Kristo ni nani. Sema amen.
Amen.
Na kama Kristo ni mfalme mkuu, unabeba mfalme mkuu ndani yako, hauwezi ukaintimidate na mambo ambayo yanaonekana. Ukijua yule ambaye ako ndani yako ni mkuu, yale ambayo unapambana nayo utayaonyesha Mungu mkuu ambaye ako ndani yako, si kuonyesha Mungu yale mambo yako yanakupiga ambayo yanakaa madogo. Utaanza kuyaonyesha Mungu wako vile ako mkubwa. Utaanza kuya approach ukiwa unajua yule ambaye umebeba ni mkuu kuliko yule ambaye, kuliko yale ambayo unapambana nayo. Amen. Na kwa hivyo this revelation, ukiwa na ufunuo, ukipata ufunuo utaanza kupigana tofauti. Utaanza kupigana ukiwa unajua unapigana ushinde, si kuomba maombi, si kuomba maombi ya dini kama any other religion. Hapa tunaomba tupokee matokeo, nothing less. Amen.
Amen.
Na ukija maombi ya kesha, ukija maombi ya kesha, kuwa unakuja na uamuzi moja, nakuja niombe nipokee matokeo, si kuomba tu. Niombe nirudi nyumbani na majibu. Watu wengi hawakujangi maombi sababu ana hiyo imani ya kwamba ataomba apokee matokeo. Anaona anakuja kuharibu time ama anakuja kuchoka. Lakini mtu hiyo ikiumbika, kwa hiyo wazo ikiingia kwa mtu, anafanya mahesabu rahisi. Anasema afadhali alale. Lakini akiona kwamba nikaenda nitarudi na matokeo, huyo mpendwa atakuja. Si ni kweli?
Amen.
Na hiyo inachukua imani. Na hiyo imani si kwamba Mungu hawezi, it is true. Kila ambacho kitakusukuma, the driving force, kama umekuja hapa, hata kama ukija ulikuwa una wasiwasi kama hata jibu inakuja kuambia utatoka hapa na matokeo.
Amen.
Hauwezi ukakesha hapa na urudi bila majibu. Ama uombe na useme nilio, utaomba na useme hii ndio shuhuda Bwana ametenda. Kwa maana Mungu ako hapa atutendee.
Amen.
Useme hii jambo ilikuwa mlima lakini Bwana alitenda. Useme at one point nilikuwa kwa madeni lakini sasa hizi siko madeni. Nilikuwa kwa dhiki, Bwana ameondoa dhiki yangu. Nilikuwa na uchungu lakini sasa niko na title naitwa Mighty. Kwa sababu umechukua hatua. Na sababu pia umetambua yule ambaye ako ndani yako na yule ambaye uko naye, na ujue jinsi ya kuoperate. Una operate kana kwamba umebeba Kristo ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nikuelezee kitu, nikufundishe kitu kimoja alafu uombe. Tuko pamoja hapo nyuma kweli? Saidia ndugu zetu. Na mimi nawashangaa hiyo tu hiyo room left. Ama hebu mweza songa mbele kidogo. Unajua, angalia hapa. Mbinu moja ambayo shetani hutumia, asante. Kama waweza songea mbele ni vizuri. Ala. Anyway. Sasa mbinu moja ambayo shetani hutumia ni kuumba mawazo ambayo si ya sawa kwa watu. Anaumbia watu mawazo ya woga, ama anaumbia watu mawazo ya kutoamini, ama anaumbia mtu mawazo ya kuona ameshindwa. Amen. Na hiyo wazo ikiingia kwa mtu, hata kabla aanze safari, tayari ameanza akiwa amejua ameshindwa. Na kama ataanza akiwa ameshindwa, hata pengine hataanza, ataacha. Lakini kama atakuwa motivated kwamba ya mawina, anakuwa motivated, ataenda na atashinda. Amen. Na kwa hivyo mara nyingi hata kama ni mambo mengine yanakuja kama gharika, huwa si gharika hasa. Mtu mmoja mengine unaona kama milima, huwa si mlima hasa.
Mtu alisema mlima ni mlima, lakini nategemea na mahali mtu amesimama. Kwa mwingine ako kwa juu zaidi kwa ndege, kwa mlima huwa anaiona kama inaitwa picnic. Ni mahali pa kuangalia tu akipita. Lakini yule ako chini kwake ni kukwea. Na kwa hivyo nimekuja kukuambia leo, hata kama mambo inakaa milima, you need to ascend, to arise. Na ukiinuka ile inakaa milima utaipita juu. Sababu mara nyingi mawazo yetu yakibadilika, when our thoughts are renewed, our mind is renewed, hapo ndio mwanzo wa mambo makubwa kutendeka, inaanza. Nataka nikuonyeshe kitu alafu tuombe. Mara nyingi shetani huwa anatuumbia mawazo kama ni woga kwa kukuonyesha jambo, kama ni kushindwa, kama hao wapendwa. Hao wapendwa tunaambiwa this be the mighty men, lakini mwanzo kile ambacho walikuwa wamewekewa picha in their mind ni kwamba nyinyi mtakaa kwa madeni, ni kwamba nyinyi ni watu wa kukaa kwa dhiki, ni kwamba nyinyi ni watu wa kukaa na uchungu. Lakini mpaka hiyo picha ikaondoka ndio wanaitwa mighty. Amen.
Amen.
Ni mpaka mambo mengine ambayo yameumbika kwa mawazo yako, ukijua yule ambaye ako ndani yako, uanze kuya approach with that understanding, ndio utaona mabadiliko. Siku moja, acha niweke hii example vizuri. Nitembea kule bara na nikafika kwa shamba. Napenda, nimekwambia napenda shamba sana. Peke yangu tu asubuhi na mapema. Na pale nikaona mbwa wawili waliponiona wakaja wamenikimbilia mbio. Kaangalia kwa shamba safi, hakuna, sina kijiti, sina nini. Hawa ni mbwa hawajaniona, siwajui na wamenikimbilia. Nikawatime wakakuja, walipokuwa wamekaribia nikakimbia nikawakimbiza, nikakimbia nikikutana nao, alafu nikainama kidogo. Wale mbwa wakarudi na mbio ingine mbaya sana, tena nikawakimbiza bila silaha. Wakaruka fence wakaenda. Nini ilifanyika? I created fear in their minds. Wakati walikuwa wanakuja, I diverted their mind, nikaomba woga bila silaha. Exactly hivyo ndivyo adui wanafanya. Anakuletea picha ambayo sio. Wakaona ni wamekwisha. I played with their minds. Na so hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Anakuletea kitu ambacho inakaa mlima, lakini hata ni kitu wewe mwenyewe unahitaji tu kuinuka kwa maombi kidogo, alafu ukishtua kumbe utaona vile itakimbia kama ambayo ukiambia majira yako imekwisha itaenda kabisa, sababu umejua the revelation that you have, yule ambao umebeba, kwamba mimi nimebeba Kristo ambaye he died for me, for my soul, for my life.
Amen.
Kwa hivyo hizi hali zingine zote they are minor, hazina nafasi. Kama alilipa gharama kubwa, kwa nini hizi vidogo navyo? Ukiinukia na hiyo hasara na hiyo hasira, mambo mengine na inajua leo utayamaliza kabisa. Amen. Na hiyo ndio maombi yako, kwamba maombi mengine useme haya mambo ni unayaombea umalizane nayo, hayawezi akaendelea kukuhangaisha, hayawezi akaendelea kukusumbua, hayawezi kukawa inakupea distress. Na imekuja kuambia kama umepitia hali kama hiyo, you are a mighty man. Ulikuwa kwa preparation na majira yako ya kutokea imekaribia. Na usiku wa leo ni wewe utayasababisha. Maandiko inasemaje pale? Inasema napenda NKJV. Hebu tuwekee NKJV Joshua chapter 1 verse 8. Nasema this book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night, to do everything that is written in it. Tusome.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it.
For then
You will make your way prosperous,
and then you will have good success.
Hebu angalia hapo, for then you Will make, not God. Baada ya kupata ufahamu fulani, you will act. Then by your action you will make your ways prosperous. Baada ya kupata ufahamu ya kile ambacho the book of the law is saying, ambayo inasema Christ is in you, ambayo inasema who is in you is greater than who is in the world, ambayo inasema kwamba wewe ni zaidi ya mshindi.
Oh, yes.
Ukijua hiyo, ambayo anasema omba, ukipata the understanding ya kwamba kile ambacho unaombea kinaondoka. Leo inasema hata kama ni mlima utawaambia we mlima ondoka, na utaondoka. Baada ya kusoma kile kitabu ujue uone hayo maandiko ama uyafahamu, then uyatafakari na utende all that is written. Wajua unaweza ukasoma ukasema na kama mtu atakuwa na imani na ambie mlima ondoka, na asitie shaka utaondoka, uende kwa bahari na utaenda. Usome hiyo ni vizuri, lakini baada ya kusoma kuna hiyo ingie ndani yako, kisha uchukua hatua ufanye vile. Kusoma itoshi, uchukua hatua uombe, useme kulingana na neno la Bwana, wewe ni mlima mbele yangu, ondoka, enda kwa bahari.
Amen.
Hiyo ndio inaleta utofauti. Baada ya kupata ufahamu, then you apply that knowledge. Baada ya kupata ufahamu, then unatendesha, unasema njia zako unazifanya kwa za kufana. Sijui hao wapendwa walijuaje, lakini walifanya njia zao kufanikiwa, sababu walichukua hatua, wakasema tutaenda tutakusanyika, tutafute suluhisho, na wakaenda wakafundishika. Na mimi nimekuja kuchallenge usiku wa leo kwamba hujakuja hapa tu na urudi nyumbani, umekuja na utarudi na ushuhuda, sababu wewe mwenyewe na Mungu amekupea mdomo, na kila mmoja anajua kuomba hapa, na wengi tumejazwa na Roho. Mambo mengi utayabadilisha usiku wa leo. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa tunaenda kumuomba Bwana, na ningependa uombe na ufahamu kwamba kama umepitia vizuizi resistance, kama hii maandiko inakaa kama inakunguzia mbali, kama kuna kitu imeleta uchungu kwa moyo wako, kama kuna jambo imekufanya usononeke, kama kuna mambo imekuletea aidha madeni ama dhiki, leo ni usiku wako wa kubadilisha hayo mambo, na utayabadilisha sahihi sahihi. Tunaenda kuomba. Nataka nikupee wakati uende mbele za Bwana, umwambie Bwana, hii hali nimetambua kwamba si maisha yangu forever, kwamba mimi I'm ordained to be great and mighty. Na utamuomba Bwana na utapambana na hiyo hali, utapigana nayo. Usijali na jirani yako, pengine yeye hayuko ile hali huko, pengine yeye ako sawa, lakini naambiwa wote ambao walikuwa na dhiki, wote ambao walikuwa three categories: dhiki, madeni, uchungu. Kwa hivyo wewe omba kulingana na vile Mungu pengine jirani yako yeye ni uchungu, si dhiki. Pengine jirani yako ni ako kwa deni na wewe uko kwa dhiki fulani. Kwa hivyo ningependa utamlingana Bwana. Kwa hivyo kila mtu ataenda mbele za Bwana for the next few minutes kulingana na level yako. Usijali na jirani yako. Kila ambacho kimekusababisha utoke kwa nyumba si chenye kimemsababisha. Kila mtu amesukumwa na jambo tofauti, na wewe pambana na ya kwako mia kwa mia. Usipe option ya pili, malizana nayo kabisa kama unaweza, ili next time ulete ushuhuda kwamba Bwana ametenda. Na kwa hivyo twende mbele za Bwana vile Mungu atakuwezesha. Umuombe Bwana, umwambie haya ya majira mapya. Huu mwezi wa tatu acha kuwe majira mapya kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, twende mbele za Bwana. Umuite Bwana, uombe hali yako, utangaze mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kuhimidi Na kuinua wewe uketie juu sana, utendaye makuu ya ajabu. Ni asante Bwana, kwa maana umetufundisha mambo makubwa, kwamba ile hali ambayo tunapitia si hatima yetu, kwamba yale mambo ambayo tunapambana nayo, kwamba kuna suluhisho. Yale ambayo yamekaa kama mlima, ninaomba Bwana yakaondoke, yakaenda baharini. In the mighty name of Jesus, kila madeni yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba yale mambo ambayo yameleta dhiki, kila Bwana madeni, kila uchungu ukaondoke kwa maisha ya wapendwa. Oh, maya la sika tabakalama yuzo. Come on, somebody pray in the spirit. Omba, acha kuomba kama uko na ungwana. Onja maombi ya ungwana ijibiwi. Maombi ya ungwana itakupeleka mahali. Omba kwa imani, omba kwa imani na kwa bidii. Onyesha Bwana kwamba you are willing to change something. In the name of Jesus. Father, I give you glory. Father, I give you honor. I praise your name. Oh, mashakati pasakata ya zokoko hola de yalala ya zeke pesa dabalaba ya uzake bele zialula de lalala ya kupasiana ya kupasiana malaba. Oh, maya lezeke de bele zakaba la zuhule de yabala ya zukuku sapa yabala maluza. Oh, shaka yabala lizikita baluza zakabala yokuya badese yalamaka ukukukuza ya badaba. Usiku wa leo Bwana, pitia jina lako lenye uwezo, jina la wokovu, jina Bwana Baba mkuu, na kushukuru Bwana kwa ajili ya Bwana. Asante kwa majira haya, asante kwa uwezo wako. Ninakuomba Mwokozi, kwa jina la Yesu, turnaround. I pray for a turnaround. I pray, oh God, for a turnaround. I pray for this season of long life. I pray, oh God, destroy that oh God, long life is destroyed.